E bwana, Young Africans dhidi ya klabu kongwe kutoka Al Ahly vs National Al Ahly. Hawa ni miamba ambao hawawezekani niseme hivyo, lakini ni mfumo kikosi cha kwanza ambacho amekipanga Pedro Goncalves siku ambayo ni moto utawaka, ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Hiki hapa kikosi chake, shuhudia mwenyewe uone, je, kinafaa au hakifai? Mfumo ambao alikuja nao Pedro Goncalves unafaa au haufai? Kiwanja hicho hapo New Amaan Complex, lakini golini namba 1 ni Djigui Diarra, screen protector. Huyu ndiye ambaye atakuwa namba 1 kabisa kusimama katika milingoti mitatu ya Dar es Salaam Young Africans, na tunamjua ubora wake mzuri kabisa. Lengo la kwanza na Djigui Diarra kwa sababu ni mzuri footwork, ni mzuri mikononi, anajua kudaka. Kwa hiyo atasimama nambari 1 kabisa katika ulinzi wa goli la wananchi lisiguswe na timu hatari au mastrika hatari kutoka katika klabu ya National Al Ahly. Namba 2, huwezi amini, Israel Mwenda nje, Kibwana Shomari ambaye yuko na majeruhi nje, nao ni Yao Yao Jeshi ndiyo atakayeanza. Kwa sababu gani? Yao Kouassi Attohoula ni miongoni mwa mabeki bora zaidi, beki mwenye uwezo wa kuzuia kupanda na kushuka. Young Africans wanahitaji alama 3 dhidi ya National Al Ahly. Kwa hiyo wanachokifanya ni pulling up, yani kushambulia kwa juu zaidi. Sasa wanampata mchezaji kama Yao Kouassi Attohoula Yao Yao ambaye kwa sasa yupo fiti kweli kweli na ana uwezo kiukweli na mkubali. Namba 3 sasa ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Yes, kiwango bora sana. Yaani yeye alivyokuwa Simba, alivyokuja Yanga, kiwango ni kile kile, hakibadiliki, hakipoteani wala hakiondoki. Yuko bora zaidi. Namuona kama mpya. Naona alivyokuja kwenye klabu ya soka Young Africans ndio kama kaanza upya kabisa. Kwa hiyo huyo atakuwa namba 3 katika safu ya ulinzi ya Dar es Salaam Young Africans. Namba 4 atasimama mwamba ambaye yes, tunamuelewa vizuri, mkali wa hizi kazi. Victor Osimhen hapa anapiga saluti, Gwilas anapiga saluti, lakini pia Peter Shalulile anapiga saluti. Huyu ni Ibrahim Abdullah Bacca, Sergeant, naye atakuwa namba 4 dimba la chini kabisa, yani center back ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya National Al Ahly. Atakuwa akisaidiana na mwamba ambaye alifanya vizuri pia AFCON. Hawa ni wamba tu. Young Africans safu ya ulinzi ni kali kweli kweli. Kwa hiyo watakuwa na mwamba ambaye ni chuma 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 chuma. Niseme tu kwamba chuma cha leli, mwanaume wa kazi ambaye ni Dickson Job ndiye ambaye atasimama pale. Dickson Job, Big Brain Defender, watashirikiana katika kuhakikisha kwamba safu ya ulinzi ya Young Africans inakuwa salama. Hakuna mende, mdudu wala kunguru anayepita pita maeneo yale. Wao watakuwa wao tayari kwa ajili ya ulinzi mkali katika eneo la ulinzi la Young Africans. Hiyo ni back four, yani Young Africans wana kikosi kipana kizuri. Ukiangalia Yao Kouassi Attohoula, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job na Mohamed Hussein. Hawa wanaunda ile 4 ya kwanza, back 4 ya kwanza, mabeki wanne nyuma. Ni mfumo gani Pedro Goncalves anaanza nao? Lakini Duke Ogabuya hold midfielder, yani kiungo wa chini wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambayo tunamjua shughuli zake. Duke Oga Abuya ni mkali wa hizi kazi, naweza kusema mkali wa hizi kazi yupo gazini. Yani Pedro Goncalves kama kuna sehemu amekula kiapo kwamba anataka kuwapasua ni hapa. Dimba la chini akiwepo Duke Oga Angraba Aguya Generali, yes, kutoka visiwani, kutoka katika nchi ya Kenya. Baba mzee wa kupiga simu naye yupo dimba la juu akiwa anashirikiana na Duke Oga Abuya, watakuwa viungo wa chini ambao watatengeneza safu ya kiungo nzuri na yenye shepu nzuri na yenye intensity nzuri. I mean unawakubali, unawajua vizuri sana. Duke Abuya akiwa na Mudathir Yahya basi hawajawahi kutibua au hawajawahi kutu disappoint. Wako vizuri, wana perfect combination na wanajua kushambulia. Duke Abuya anajua kushambulia, anajua kupiga pasi. Mudathir Yahya anajua kushambulia, anajua kupiga pasi. Yani wapo total in energies. Lakini sasa hao ni safu ya kiungo ya chini. Juu sasa yupo nani? Alan Starboy Okello ndiye ambaye anasimama kama namba 10 mchezeshaji katika kikosi cha wananchi. These guys will stay at the moment. Atasimama hapa kwa sababu kwanza, sifa ya kwanza ya Allan Okello, pasi za kuchana mistari anazo, Kwanza kukaa na mpira anaweza na anajiamini kwa kila ambacho anakifanya. Ndio maana wananchi wanafurahia sana, uwezo wake ni mkubwa na kiwango chake ni kizuri zaidi. Kwa hiyo Allan Okello atakuwa pale kwa mafanikio na success kubwa sana ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia winga ya kulia sasa ni Osborne mtoto wa Ton, huyu ni Maxi Mpia Nzengeli ndio ambaye atakuwa mbavu ya kulia, kwa maana kwamba winga ya kulia baada ya Allan Okello atasimama hapo. Kwa nini Max Nzengeli? Energy yake ni kubwa, kiwango chake kikubwa, mapafu yake makubwa. Yani Max Nzengeli anazunguka kwenye uwanja mzima, hana shaka huyo mtu. Lakini sasa ukumbukwe, Mwarabu hawezi kutoka salama. Kuna mbavu nyingine, sura ya kauzu, nyau nyau kabu nyau, mtaalamu mwenyewe ambaye atakuwa hapo. Hawa ni viungo wa juu sasa. Pacome Peodoh Zouzoua mlisema hafanyi, sasa yes, hasila ya chui, the Wolf of Vajram ndio tunamuita hivyo. Huyo ni Pacome Peodoh Zouzoua, atakuwa kama kiungo mshambuliaji sasa, akiwa Allan Okello, akiwa Max Nzengeli, akiwa na Pacome Zouzoua. Hawa wote wana energy kukaa na mpira, wana energy ya kutengeneza nafasi, wanajua kudribble na wanafanya kazi wenye ubora wa hali ya juu mno. Kwa hiyo Young Africans kwenye mfumo huo wakiwa wanashambulia wanakuwa watu, ina maana wanakuwa watu wanne, watano. Anakuwepo Max Nzengeli, anakuwepo Pacome Zouzoua, anakuwepo Allan Okello na anakuwepo pia Maxim I mean kwamba Mudathir Yahya basi wanakuwa watu watano pamoja na Delson Aurelio Depu. Hawa ndo wanakuwa watu wangapi? Watano. Depu striker huyo hapa, Prince Dube out, kwa maana kwamba leo litakufa jitu. The House of Me Media, the House of Perfect, ni kwamba Young Africans wanachokitaka ni hicho 4 2 3 1, kwa maana mabeki wanne, viungo wa chini wawili, viungo wa juu wawili, watatu na mshambuliaji mmoja. Maana halisi ni kwamba hawa viungo wawili wa chini Duke Abuya na Maxim pia na Mudathir Yahya basi hawa watakuwa katika dimba la kati wakisaidia, lakini Pacome pamoja na Maxi watakutana na hawa viungo wawili hawa kutengeneza viungo wanne, huku Mohamed Hussein pamoja na Yao Kouassi Attohoula watakuwa kama washambuliaji kuja kuongeza nguvu juu kabisa, ambako Young Africans wakiwa wanashambulia wanakuwa kama takriban watu sita, halafu viungo wa chini wakiwa katika hali yao ile ile ya utulivu wanalindwa sana. Kiukweli ni mfumo wa kibabe zaidi 4 2 3 1. Mwarabu hatoki, kwangu mimi nasema hivyo, bonge moja la mfumo. Pedro Goncalves amefanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi, ambacho ni cha kiume, yani wananchi wanaenda kufaidika na mfumo huo. Tupe maoni yako, ungependa nani aanze, nani atoke hapo?